Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Adamu Hussein. Huko Pyongyang, Korea Kaskazini, ni kwamba nchi hiyo inatajwa kwamba imetengeneza seti nzima ya makombora ya ballistic na ya cruise, makombora ya nyuklia ambayo nchi za magharibi siku zote yanalaani juu ya Korea Kaskazini kufanya hivyo, lakini haina mpango wa kushambulia Marekani, Japan wala Korea ya Kusini. Zaidi endelea kwa nami ni kufahamishe kwa mapana juu ya hili. Wakati nchi za magharibi zikiendelea kuweka vikwazo kwa nchi ya Korea Kaskazini juu ya Kim Jong Un kuzindua makombora kila kukicha, wakati huu nchi hizo zinawaza pengine bwana Kim Jong Un angeweza kufanya mashambulizi ya moja kwa moja katika mataifa makubwa kama vile Marekani, Japan pamoja na Korea ya Kusini jirani yake. Na hili ndilo ambalo linawafanya wote watatu, Korea Kusini, Japan pamoja na Marekani, kufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi ya mara kwa mara. Lakini hili pia linachagizwa na kile ambacho rais ama kiongozi mkuu wa nchi hiyo Bwana Kim Jong Un aliwahi kutahadharisha nchi hizo, akizieleza kwamba siku moja ataweza kurusha kombora la nyuklia kutoka katika nchi yake ama kutoka Pyongyang hadi Marekani, na hii ni yale makombora ya masafa marefu ya kutoka bara moja kuelekea bara jengine. Na wakati huu Urusi nasema kwamba Korea Kaskazini haiwezi kafanya hivyo kutokana na kwamba uhusiano uliokuwa karibu yao ni kwamba mengi ambayo huwa wanayafanya pia hupata mwongozo kupitia Urusi, na hivyo hawawezi wakafanya hivyo. Kupitia mahojiano ya Alexandri Mazegora ambaye amefanya mahojiano hayo na kituo cha Sputnik, anasema mtu anapaswa kukubali kwamba jeshi la Korea Kaskazini limepata matokeo ya kuvutia katika miaka 10 iliyopita, lakini niwaambie tu hawawezi wakarusha makombora yao ya nyuklia moja kwa moja katika ardhi ya Korea Kusini, Japan wala Marekani, balozi huyo alisema. Anasema imeunda karibu seti kamili ya makombora ya ballistic na ya kusafiri na kufanya majaribio kadhaa. Amesema maendeleo ya Pyongyang ya makombora mapya ya ballistic na majaribio yake ya mfululizo ni matokeo ya moja kwa moja ya sera ya uadui ya Washington dhidi ya Korea Kaskazini, na kuongeza kuwa uongozi wa Korea Kaskazini hautakuwa na sababu ya kuendeleza na kutekeleza mipango mikubwa ya makombora ya nyuklia iwapo hakutakuwa na uchokozi. Kuongezeka kwa shinikizo la kijeshi, kisiasa na kiuchumi, majaribio ya kuingilia masuala ya ndani na vitisho vya moja kwa moja vya kuondoa mfumo wa kijamii na kisiasa huko wa Korea Kaskazini bila shaka hawana mpango wa kushambulia Marekani, Japan au Korea Kusini, wala kuvamia nchi hizi au kubadilisha utaratibu wao wa kisiasa ikiwa tu hakuna ambacho kitafanywa na mataifa hayo katika ardhi ya Korea ya Kaskazini. Matsegora alidokeza zaidi kwamba hakuna jaribio lolote la kurusha makombora ya Korea Kaskazini ambalo limezua tishio lolote kwa mikoa ya mashariki ya mbali ya Urusi. Upande wa Korea umesema mara kwa mara unafuata kanuni hii kikamilifu. Hatuna sababu ya kutoamini, mwanadiplomasia huyo wa Urusi amesema. Aidha ameongeza kwamba wakati huu ambapo katika mwezi wa Aprili Korea Kaskazini ilifanya majaribio ya kombora jipya la mafuta gumu la Hwasong-14 18 ambalo lilirushwa kuelekea bahari ya Japan likiwa limeruka takribani kilomita 1000 sawa na maili 621 na kutua nje kidogo ya eneo la kipekee la kiuchumi la Japan. Lakini hili linadhihirisha kwamba ni majaribio tu kuzijulisha nchi hizi ambazo zimekuwa na chokochoko kwa upande wake kwamba kuna uwezekano siku moja zikiendelea kuichokonoa nchi hiyo, basi Korea Kaskazini itaweza kufanya kurusha makombora hayo hadi katika ardhi zao. Mazoezi hayo yaliashiria uzinduzi wa 9 wa makombora ya ballistic mnamo mwaka huu wa 2023, na huu ni uzinduzi wa 12 pamoja na makombora ya cruise. Mwaka wa 2022 Korea Kaskazini ilifanya majaribio ya makombora 37 ya ballistic tofauti na ilivyofanya miaka iliyopita.
Hali nchini Korea imekuwa ikipamba moto hivi karibuni, huku Korea Kusini na Marekani zikiendesha mara kwa mara michezo ya kivita katika eneo hilo. Korea Kaskazini imekuwa ikijibu kwa majaribio ya makombora na maandamano ya silaha zake mpya na zinazoweza kufika sio Seoul pekee bali pia Japan na maeneo mengine. Korea Kaskazini inaonya kila kukicha kwamba mazoezi ya pamoja ya kijeshi kati ya Korea Kusini na Marekani yanasukuma eneo hilo karibu na migogoro ya silaha. Katika makala iliyochapishwa katika vyombo vya habari vya Korea Kaskazini vinavyomilikiwa na serikali, vinasema peninsula hiyo iko ukingoni mwa milipuko na ni kwamba mazoezi ya pamoja ya kijeshi yamekuwa yasiyofichwa na hatari zaidi. Chombo hicho pia kilisema kuwa zoezi la kuangamiza nguvu za nyuklia ni jambo ambalo si jema. Korea Kusini na Marekani zinatazamiwa kuanza mazoezi yao makubwa zaidi ya kijeshi kuwahi kutokea, yakifanyika kwa awamu tano kuanzia siku ya leo ya Mei 25 hadi Juni 15, na yatahusisha vikosi vya angani, baharini na nchi kavu, na yatajumuisha ndege za kivita za F-35A, ndege za kivita za A-, helikopta za 64 Apache, lakini pia mizinga mbalimbali ya kurusha roketi nyingi. Pia itaadhimisha miaka 70 ya muungano kati ya Korea Kusini na Marekani na kumbukumbu ya miaka 75 ya jeshi la Korea ya Kusini. Makala ya Korea Kaskazini yenye kichwa Hakuna mwisho wa harakati za vita visivyokoma inasema ni haki halali ya nchi huru kujitayarisha kwa njia zenye nguvu zaidi na kujilinda ili kukabiliana na hali mbaya na vitisho vinavyotarajiwa. Hatua kali za vita vya nyuklia za Marekani na uhamasishaji wa vibaraka wa Korea Kusini zitakaribisha mapigano yanayolingana. Mnamo Aprili, ikulu ya White House ilitangaza azimio la Washington la makubaliano kati ya Korea Kusini na Marekani kuhusu uzuiaji wa nyuklia, ambao makala hiyo ilieleza kuwa ni tishio la nyuklia na usaliti dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea Kaskazini. Marekani imesisitiza kuwa mazoezi yake ya kijeshi hayakusudii kuichokoza Korea Kaskazini na badala yake yanalenga kudhihirisha kujitolea kwake kumlinda mshirika wake kutokana na mashambulizi ya Korea ya Kaskazini. Kadhalika, Korea ya Kaskazini inaamini wakati huu ni wakati ambao wanapaswa kujilinda zaidi kutokana na vitisho wanavyovipata kutoka kwa Wamarekani, lakini pia mazoezi ya pamoja ya kijeshi ambayo yamekuwa hayakomi katika peninsula hiyo. Lakini ingawa wamekuwa wakifanya mazoezi watatu hao, Korea Kaskazini haikukoma kufanya majaribio ya makombora yake na ikaongezewa vikwazo zaidi na mataifa hayo ya Ulaya pamoja na Marekani. Kadhalika, wakati wa mkutano wa G7, moja kati ya ajenda iliyotawala mkutano huo ni juu ya kumdhibiti Bwana Kim Jong Un, kiongozi mkuu wa nchi ya Korea ya Kaskazini. Na hapo basi China na Urusi zikatakiwa kumweleza Bwana Kim Jong Un kwamba anapaswa kuachana na majaribio ya silaha zake za kinyuklia, lakini pia za makombora ya masafa marefu kama alivyokuwa akifanya, na hii ni kwa kufuata taratibu za Umoja wa Mataifa. Lakini Kim Jong Un mara kadhaa amesema nchi zenye nyuklia zinapaswa kuitambua Korea Kaskazini kama ni miongoni mwa nchi zinazomiliki nyuklia, na hivyo kama nchi inayojitawala inaweza kufanya kile inachoona ni sahihi, isipokuwa tu kwa kutovunja sheria za wengine. Basi mtazamaji, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein.